نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. أيها الناس، يقول الله تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. ويقول سبحانه وتعالى: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi wanadamu kila tunapozunguka tunazunguka tukiwa tuko ndani ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na neema zake subhana kwetu sisi ni nyingi, lakini wa qalilun min ibadi yashkur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Lakini neema yoyote ulionayo fahamu kwamba yatoka kwa Allah, na yeye ndiye almun'imu almutafaddilu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, yoyote mlionayo katika neema hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha wanadamu ni kuwapa dhurriya, kuwapa kizazi, mpaka Allah tabaraka wa taala akaapa ndani ya Qur'ani akisema wa walidin wama walad, na apa kwa mzazi na kile alichokizaa. Hii ni neema kubwa sana, lakini watu wengi ni wachache, watu wengi ni mara chache kukumbuka neema hii. Wameghafilika na neema hii ya kuwa wao wamepata dhuria. Lakini siku zote huwezi kujua mikdari ya neema mpaka neema ile uikose au ikuondokee, uipate alafu iondoke, ndio utajua uzito wake. Kuna watu wanahangaika miaka, miezi na masiku yanapita hawapati watoto, na wakilalamika wakijiona wao wamekuwa wakiwa kwa kuwa hawakupata vizazi, hawana watoto.
Hili ni jambo lipo katika mujtamaa. Watu huhangaika mpaka wengine wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hawakupata watoto, wakadhani kwamba wamechezewa na wanadamu wenzao. Na wengine si kwa maana kwamba hawakupata watoto tu, watoto wa aina fulani hana, pengine watoto wa kiume watupu, huyo ataka mtoto wa kike, basi anaona kwamba kukosa kwake mtoto wa kike imekuwa ni balaa. Na wengi pia huhangaika kutafuta mtoto wa kiume kwa sababu amezaa wa kike watupu, akaona kwamba hii ni nikma kwake, akasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme mwenye kumiliki yaliyomo mbinguni na ardhini. Anasema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Wakasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye anampa anayemtaka mtoto wa kike, na mwingine anampa mtoto wa kiume, na wengine anawachanganyia akawapa mtoto wa kike na wa kiume, na wengineo huwafanya kuwa ni tasa, hawazai. Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si uhodari wa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mu'ti, yeye ndiye mwenye kutoa, na anapotoa kumpa mja wake mwanadamu, mja huyo anatakiwa awe na shukurani, lakini hawashukuru ila waumini wa kweli. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kuwa na watoto ni mapambo katika mapambo ya dunia ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa waja wake. Zuyina linnas hubu shahawat min annisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu wamepambiwa, zuyina linnasi, watu wamepambiwa kupenda matamanio, shahawat. Zuyina linnasi hubu shahawati min annisai walbanin, watu wamepambiwa kupenda matamanio, watamani wanawake na watoto wa kiume. Hivi ndivyo ilivyo katika silika na tabia na hulka za mwanadamu kupenda vitu kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja vitu hivi kisha akasema dhalika matau lhayati dunya, hizo ni starehe tu za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnu lmaab, na Allah tabaraka wa taala kwake yeye ndiyo kwenye marejeo yaliyo mema kabisa. Ukitaka mambo mazuri basi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfiru llaha li wa lakum wa lisairi lmuslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa watu kupata dhuria, kupata kizazi, watoto na wajukuu ni katika neema zake alizowaneemesha waja wake. Na katika neema hii Ndani yake kuna mtihani, kama inavyofahamika kwamba mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja katika sura ya neema, kadhalika katika sura ya nikma. Wakati mwingine mtihani ukaja wa kheri na mara nyingine mtihani ukaja wa shari. Yote hii ni mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unatakiwa uukabili mtihani huo, imma kwa kushukuru ikiwa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa kusubiri ikiwa mtihani huo ni shari, ukafanya subra juu yake. Na watoto ni katika kheri. Kwa hiyo maudhui au khutba, mada ya khutba yetu na mfululizo wa khutba zetu itakuwa katika suala hili la watoto, tarbiyatul aulad, masuliyatu man, kuwalea hao watoto ni masulia ya nani? Ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtihani. Sasa ni masulia ya nani? Nani anayepaswa kubeba jukumu la kuwalea watoto wa Kiislamu au watoto kwa ujumla? Hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu watoto ni falidhatul akbad, kama wanavyosema, ni vipande vya maini. Ukimkata mtoto umemkata mtu ini lake kwa maumivu anayoyapata. Kwa kufisidika kwake ni kufisidika kwake yeye, na kusilihi kwake ni kusilihi kwa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum fitna, enyi mlioamini nyinyi, hakika kwa baadhi ya wake zenu na watoto wenu kuna mtihani, kuna mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama amwalukum. Kwanza aya imeanza ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika kati ya wake zenu, katika baadhi ya wake zenu na watoto wenu kuna maadui zenu, watahadharini. Kuna maadui zenu, watahadharini. Wa in ta'fu watasfahu wataghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, lakini ikiwa kama mtasamehe, mkaamua kupuuza, mkatoa msamaha kwao kwa udhia na ubaya atakaowafanyia, basi Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kisha ndio akasema innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika hapana vingine, mali zenu mlizopewa na watoto wenu mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mtihani. Watoto wako, mali yako ni mtihani. Allah amekujaribu kwa hilo. Unatakiwa mtihani huu uubebe na upokee vile inavyotakiwa. Kwa hiyo utaona kwamba utaupokea vipi mtihani huu ili uweze kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuambia katika mtihani huu watu wakifaulu kuna ujira mkubwa. Anasema wallahu indahu ajrun adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuna ujira mkubwa kabisa, kama alivyosema hayo katika suratu Taghabun. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akawataka Waislamu waumini wapambane, wahakikishe kwamba watajikinga wao na familia zao na adhabu ya moto wa Allah tabaraka wa taala. Akasema subhana, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu walhijara alaiha malaikatun ghilabun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na zikingeni nafsi za walio chini ya utawala wenu, wake na watoto wenu, ahlikum, zikingeni nara, na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anataja wasifu wa moto huo, anasema waquduha nnasu walhijara, moto huo kuni zake, mawakio yake, sehemu ya kuwakia, kuni zake za kuwasha moto huo ni watu na mawe. Kwa hiyo ufahamu kwamba watakiwa Ufanye juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba nafsi yako itakuwa salama na familia yako itakuwa salama huko mbele tunapokwenda. Pamoja na kwamba watu wengi hutafuta salama ya dunia, atahangaika mtu usiku na mchana akitafuta riziki na lukmata laish, atafuta tonge kwa ajili yake. Akishapata yeye kwamba na hii ya watoto wangu, atatafuta riziki. Kama atapata kazi, basi atahangaika, atapata kazi yake ya kumpatia kumwendeshea maisha yake, lakini pia atafikiria kwamba na hiki nawawekea wanangu, shamba hili litakuja kuwasaidia, nyumba hii itakuja kuwasaidia. Watu wengi huwekeza katika maisha yao ya kidunia, wakasahau safari ndefu ya huko mbeleni tunapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumepewa watoto na watoto ni mtihani kwetu sisi, kwa wanadamu. Lakini sasa wakina nani wenye masuhulia ya kuwalea watoto hawa? Hii ndio itakokuwa hutuba yetu au mfululizo wa hutuba zetu. Lakini leo ninakuwa nazungumzia hii neema ambayo tumepewa ya watoto. Na watoto tufahamu kwamba pamoja na kuwa ni pambo na mtu akawa anajifakharisha na kujisikia raha anapokuwa na watoto, akacheza na watoto wake, akawaona watoto wake, akakaa nao, akajisikia kwamba yuko katika furaha na hana tena upweke na simanzi kwa sababu ana watoto. Pamoja na kwamba ni pambo na ni fahari kwetu sisi, lakini ni mtihani, na mtihani huu tutakwenda kuulizwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili natakiwa lifahamike, hawa ni watoto leo ni mapambo, lakini kesho na kesho kutwa si watoto tena, na wao watatafuta watoto wao, ni watu wazima. Kwa wanahitaji kupewa mwongozo katika hii dunia iliyojaa kila sampuli za mikingamo, kila sampuli za shahawat, kila sampuli za shubhat, sampuli zote za mambo mabaya na upotoshaji, ubaya na ufedhuli na dhulma. Watoto wanatakiwa wapewe mwongozo ili wakingwe na dhulma hizo na upotoshaji huo. Lakini haya ni masuhulia ya nani? Watu wengi kawaida yetu ilivyo, tunakwepa masuhulia, tunajifanya kwamba sisi hatuhusiki katika mambo yanayotuhusu, tena kwa kiwango cha juu kabisa, au tukajibebesha masuhulia katika baadhi ya mambo mengine tukayaacha, tukaona kwamba haya hayatuhusu, tukapuuza. Sasa tutakuja kuona biidhnillahi lkarim athari mbaya za kukwepa masuhulia hayo, athari mbaya ambayo inaweza kumpata mwanadamu fi dunya wal akhira, duniani na akhira, katika kuyakimbia masuhulia haya. Kadhalika kwa upande mwingine, kheri na baraka na athari nzuri anayoipata mtu kwa kuweza kuyajali masuhulia yake haya. Kwa hiyo pande zote mbili tutaona, lakini pia tujue ni masuhulia ya nani. Ni baba peke yake au mama peke yake au mwalimu peke yake au ni jamii peke yake? Ni nani anayehusika na malezi ya mtoto ili awe mtoto ambaye anakubalika katika Uislamu? Kwamba sasa wewe unakuwa sasa wewe umetekeleza wajibu wako na uko salama na hutakwenda kuulizwa tena kuhusu hao watoto. Na pia vile vile nikimalizia hotuba yangu, nataka kusema kwamba watoto fursa yao ya utoto ni fursa nzuri sana. Kipindi cha utoto ndio kipindi ambacho mtu anajenga mustakbali wake. Ikiwa wewe uliuvuruga mustakbali wako katika utoto, au hao waliokulea hawakujali kutengeneza mustakbali wako katika utoto, hao watakwenda kuulizwa kivyao. Na wewe ikiwa utaupoteza na kuuharibu mustakbali wa watoto ambao wako chini ya himaya yako, iwe ni mtoto wako wa kumzaa au mtoto uliyepewa dhamana ya kumlea, ikawa hukumpa haki yake ya malezi kwenye kipindi hiki cha msingi ambacho ndicho anajenga msingi wake wa maisha, utakwenda kuwajibika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ulamaa wa Kiislamu walikuwa wanasisitiza sana katika kujenga mustakbali wa mtu katika kipindi cha utoto. Al-Imamu Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Muqaddima maarufu Muqaddima Ibn Khaldun, ana maneno anasema: i'lam anna تعليم الولدان للقرآن شعار من شعائر الدين. اعلم أن تعليم الولدان للقرآن شعار من شعائر الدين الذين أخذ به أهل الملة ودرجوا عليه في جميع أمصارهم لما سبق فيه إلى القلوب أو لما يسبق فيه إلى القلوب من رسوخ الإيمان وعقائده من آيات القرآن وبعض متون الحديث. وصار القرآن أصل التعليم الذي ينبني عليه ما يحصل بعد من الملكات. وسبب ذلك أن تعليم الصغر أشد رسوخا وهو أصل لما بعده، إلى آخر كلامه. Anasema Ibn Khaldun rahimahullahu taala katika muqaddima kwamba fahamu kwamba kuwafunza watoto Qur'ani katika kipindi cha utoto wao ni moja katika nembo za dini, shi'arun min sha'airi dini. Hii ni nembo na ni alama katika alama za dini. Miongoni mwa shaairi za Uislamu ni kuwafunza watoto Qur'ani wangali ni wadogo, na katika hili ndivyo walivyopita watu wa dini hii na wakafuata utaratibu huo katika miji yao yote. Wadaraju alaihi fi jamii amsarihim, wakafuata njia hiyo Waislamu katika miji yao yote, wakawa na utaratibu huo wa kuwafunza watoto wangali wadogo, kuwafunza kitabu Allah. Kwa nini anasema lima yasbiqu fihi ila alqulubi min rusukhi limani wa aqaidihi? Kwa sababu ya yale yanayopatikana, kwa sababu ya yale yanayotangulia kuingia katika nyoyo, katika kukita imani ya kweli na itikadi zake. Min ayati lqurani, miongoni mwa aya za Qurani, wa baadhi mutuni lhadith, na baadhi ya mutuni, matini za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasara lquranu, asema ikawa Qurani asla alladhi, asla talimi alladhi, ndiyo msingi wa taalimu ambayo ndiyo msingi wa elimu ambao yambani alaihi ma yahsulu ba'du min almalakati, juu yake panajengwa kwa kile kilichopatikana katika hiyo Qur'ani, hujengwa juu yake kile kitakachopatikana katika ilmu na vile vipaji atakavyovipata baadaye, hujengwa juu ya msingi wa Qur'ani. Wa sababu dhalik, na sababu ya hilo, anna taalima fi sighari, kwa sababu kujifunza katika wakati wa utoto, ashaddu rusukhan, jambo hili huwa linakita zaidi na humea zaidi, wa huwa aslun lima ba'dahu, na utoto ndio asili, ndio msingi wa kile kinachofuatia baada ya hapo. Maneno haya yanaonyesha nafasi na mazingira ya mtoto, kwa maana kwamba katika kipindi cha utoto ni kipindi muhimu cha kujenga mustakbali wa mtu. Mtu ambaye hakupata malezi ya sawasawa kwenye utoto wake hawezi kunyooka sawasawa, itakuwa kunyooka kwake ni kwa matatizo matatizo, maadili yake ni ya ovyoovyo kwa sababu hakupata malezi. Kwa hiyo hiki ni kipindi muhimu watu watakiwa wakifahamu, lakini ni nani mwenye masuhulia ya kusimamia kipindi hiki cha mtoto? Suala hili ndio suala la msingi. Usio kuona kwamba mimi sihusiki, mama yake yuko, mimi sihusiki, babu yake yuko, au mimi sihusiki, baba yake yuko. Wewe huna nafasi, wewe unahusika vipi kwa mtoto huyo? Kwa hiyo ufahamu kwamba kuna masuhulia, lakini atakuwa ufahamu, je, mimi nahusika au sihusiki? Mfululizo wa hutuba zetu utatufafanulia namna gani sisi tunavyohusika kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nataka kuwakumbusha kwamba watoto ni moja katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hugawa kwa hikma. Usikae ukajifakharisha tu, mimi nina watoto wengi, sasa nina watoto, nina wajukuu, hawa wote wana maswali yao watakwenda kukuuliza siku ya Kiyama, wana hoja zao watakwenda kuzitoa siku ya Kiyama dhidi yako, na kuna maswali kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa mmoja baada ya mwingine kwako wewe siku ya Kiyama, ambao unatakiwa uyajibu. Kila unavyozidi kwa watoto wako wengi, ndivyo maswali yatakavyokuwa mengi. Kwa hiyo vile utakavyozidi kupuuza ndivyo itakavyozidi kupatikana balaa kwako wewe.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Huu ndio utakaokuwa msingi wa hutuba zetu zitakaofuatia insha Allah. Nasalu llah alazima rab alarshi alazim an yuwaffiana ويرزقنا الإخلاص في العمل والسداد. نسأل الله رب العرش العظيم أن يحمينا من كل سوء ويدفع عنا من كل سوء ومكروه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا هداة مهتدين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وأقم الصلاة.